Wakati wa Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, alikwenda kijana mmoja kama wanavyozungumza wanawachuoni kwenda kumshtakia. Alikwenda mzee, kwanza ni mzee, akenda kumshtakia Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu kuhusiana na tabia mbaya alizokuwa nazo kijana wake. Anamwambia, ya khalifata almuslimin, ya amira almu'minin, mimi nakushtakia mmomonyoko na tabia zilizokuwa mbaya kwa kijana wangu. Ana tabia hivi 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 hivi, ananifanyia uquq, hanipi heshima yangu. Saidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu akamwita yule kijana akamwambia, yamekuja mashtaka hapa kwa baba yako, anazungumza kwamba wewe una moja, una mbili, una tatu, una kadha kadha, haki zake humpi wewe. Kijana yule alikuwa ni kijana ambaye kwamba anajielewa. Akamuuliza Saidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, amira almu'minin, akamwambia hizi haki zinazozungumzwa kwenye huu Uislamu na katika sheria yetu, haki hizi ziko kwa upande wa baba tu anatakiwa apewe, au kuna haki mimi vile vile natakiwa nipewe? Je, mimi sina haki zangu? Na ndio maana khutab nyingi leo ukiziona zinazotolewa na durusi nyingi zinazungumza tu haki za baba anazotakiwa afanyiwe. Watakiwa usimjibu baba yako na mama yako mambo machafu, unatakiwa usifanye hivi usifanye, lakini kuna haki ambazo kwamba mtoto nazo anazo, tunazitaghafal, tunazifunika. Allah kwenye Qur'anul Karim kama vile alivyohusia mzazi atendewe wema, wazazi wawili watendewe wema, wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana, vile vile amehusia yusikumullahu fi auladikum, kahusia wazazi watendewe wema, lakini akawaambia wazazi, twawahusieni kwa watoto wenu, mkae nayo kwa vizuri. Kwa yule kijana akamuuliza Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, je, mimi sina haki zangu? Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, amira al-mu'minin, akamwambia unazo haki zako. Akamwambia nitajie nipate kuzijua. Akamwambia haki ya mwanzo, huyu baba yako anatakiwa akuchagulie mama aliyokuwa bora, kwa sababu ndio msingi wa tarbia, malezi yote, akuchagulie mama aliyokuwa bora. Lakini la pili, an yuallimaka alquran, akufundishe wewe Quran. Lakini la tatu, akuchagulie jina lililokuwa zuri. Mambo matatu. Yule kijana akamwambia, mimi hayo matatu uliyataja ambayo ni haki zangu mimi, umesema natakiwa nipewe, sina hata moja niliyobahatika kwa huyu baba. Mama yangu hakunichagulia mama mzuri. Anaelezea yule mtoto anaotaka arejee, akataja sifa za yule mama, jinsi baba alivyompata, kampata kwa njia ya ajabu ajabu. Lakini vile vile mimi huyu hajawaipo kunifundisha kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nifundishi. Lakini jina alilonichagulia mimi amenipa jina la Juula, ni mnyama, ni mdudu ambaye kwamba anasukuma, mwenye sifa sio nzuri, hata kuzitamka sifa zake huwezi kuzitaja, zinaambatana na mambo ya uchafu uchafu, mambo ya najisi najisi. Jina langu sio zuri, mzazi wangu mama yangu hakunichagulia mzuri, wala hajakaa na mimi kunifundisha Qur'ani hata siku moja. Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu akamwambia yule mzazi, umekuja kunishtaki mimi ukuk za mtoto wako juu yako kwamba anakutendea mabaya, lakini wewe umemfanyia makubwa sana. Kwa hiyo kumbe, msingi wa malezi ya kuwalea watoto wetu yanaanza tangu pale katika kuchagua wale wazazi ambao kwamba tutakuja kushirikiana katika kumlea yule mtoto. Jiangalie, je, wewe ulimchagulia mtoto wako mzazi mzuri?